Tumezaliwa tunazungumzia daraja hili mlioniomba, tumezaliwa tunakumbuka tunazungumzia haya madaraja ya Mto Mori, tumezaliwa tunazungumzia changamoto zote tunazozungumza zikiwemo za maji na maeneo mengine. Sasa hivi mimi nimeamua kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Nimewavuta pamoja ili tufanye maendeleo. Nimerudisha akili zetu sote ndugu zangu wananchi, tukimbizane na maendeleo kwanza. Pamoja na kufanya haya maendeleo, kuna watu wanajaribu kupita kutafuta namna ya kutugawa. Kwa kuwa mmeshasema mwanzoni hapa na nimeona mmekemea kwamba hatuwezi kuruhusu kugawanywa, niwaombe tushirikiane kwa pamoja kwa sasa, kwa sababu tumeondoka huko. Tushikamane ili tuweze kufikisha mbali maendeleo ya kwenu watu wa Kigunga na maendeleo ya watu wa Rorya. Watu wa Kigunga na watu wa Kirogo ndio wanufaika wa kwanza wa madaraja yale mawili, mto wa Maya na mto Mori, si ndio? Tulipokuwa tunazungumza kuyajenga, nyinyi ndio mlikuwa mnahangaika hapo, mnavukaje kwenda upande wa pili, waathirika wa kwanza. Hasa mkitambua kata hii ilikuwa ni kata moja. Tumehangaika nayo mpaka hapa tulipofika. Tumehangaika kwa ajili yenu ili tuone namna ambavyo tutatoka hapa tulipo. Niwaombe ndugu zangu wananchi, kupitia madaraja yale mawili ambayo tumeyajenga pale, nyinyi mnajua namna tulivyohangaika na tumeomba kwa miaka mingi. Endeleeni kukisemea Chama cha Mapinduzi. Endeleeni kumsemea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Endeleeni kushukuru kazi kubwa aliyofanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nyinyi mnajua namna ambavyo yale madaraja tumeyaomba kwa miaka nenda rudi. Mmeyaomba hata mimi kabla sijazaliwa, nilikuwa nawaambia wazee wangu. Sijazaliwa miaka 40, miaka 60, watu walikuwa wanahangaika kuomba yale madaraja. Tumekuja tumeyajenga kwa miaka mitatu kwa msaada wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu wananchi, muendelee kumuomba na muendelee kumwombea maisha marefu ili angalau na hii miradi mingine mliyosema ikiwemo na daraja la hapa liweze kukamilika. Lakini hapa Kigunga mmesema pia namna tulivyosaidiana kujenga sekondari yenu. Tena mmesema niliwasaidia mifuko 100, sio hiyo peke yake. Nakumbuka niliwapa pia na madawati kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya watoto kuhakikisha wanakaa eneo hilo, kama mnakumbuka vizuri. Mnakumbuka ndugu zangu wananchi, niwaletea madawati kwa ajili ya sekondari yenu. Na hiyo yote ilifanywa na mheshimiwa diwani. Ndio maana mimi nilikuwa nikisikia mnamsema diwani, yule kijana alikuwa anamsema, nikasema nyinyi nyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Huyu diwani mmetoka naye mbali sana kwenye shughuli za maendeleo. Au uongo? Anajituma kweli kweli. Mkianzisha shughuli yupo. Kwa hiyo ni lazima mfike mahali, na mimi kiukweli nampongeza kwa namna anavyojitoa na kazi kubwa nzuri anazozifanya, na ndio maana huwa nampa ushirikiano na sijawahi kumwangusha. Lakini mazuri mengine nimezungumzia, barabara ya Konakri nimeisema, sekondari ya Bukama inavyojengwa, lakini mkumbuke na Bugoga, nilipokwenda kutembelea kule Bugoga, mara nyingi mimi huwa nikifika nasema kama nilivyosema hapa, watu wanaweza kufikiri masiala. Mimi huwa napenda nikisema jambo na lisimamia na linafika mwisho. Watu wa Bugoga nilivyoenda kule wakasema, mheshimiwa mbunge, kwanza hatujawahi kuona kiongozi zaidi ya miaka 20, wakawa wanazungumza. Lakini pia wakawa wanazungumzia barabara yao ile ya kutokupitika. Tatu, wakawa wanazungumzia juu ya sekondari yao, juu ya shule yao ile ambayo ni shule shikizi. Nikawaahidi nitawapa mifuko na nikawapa, na sasa sekondari ile shule ya msingi nimeambiwa inaanza kufanya kazi. Fedha hizi zimetoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, haya ndiyo ambayo mazuri yaliyofanyika. Sasa ushauri wangu kwenu na wito wangu ni nini watu wa Kigunga? Siasa ya sasa inaweza ikatuvuruga sisi, ikatutoa kwenye mstari. Haya mnayoyasema, mkumbuke tumezaliwa tumeyakuta. Tumezaliwa tunazungumzia daraja hili mlioniomba, tumezaliwa tunakumbuka tunazungumzia haya madaraja ya Mto Mori, tumezaliwa tunazungumzia changamoto zote tunazozungumza zikiwemo za maji na maeneo mengine. Sasa hivi mimi nimeamua kushiriki kwenye shughuli za maendeleo. Nimewavuta pamoja ili tufanye maendeleo. Nimerudisha akili zetu sote ndugu zangu wananchi, tukimbizane na maendeleo kwanza. Pamoja na kufanya haya maendeleo, kuna watu wanajaribu kupita kutafuta namna ya kutugawa. Kwa kuwa mmeshasema mwanzoni hapa na nimeona mmekemea kwamba hatuwezi kuruhusu kugawanywa, niwaombe tushirikiane kwa pamoja kwa sasa, kwa sababu tumeondoka huko. Tushikamane ili tuweze kufikisha mbali maendeleo ya kwenu watu wa Kigunga na maendeleo ya watu wa Rorya. Rorya hii ni jimbo maskini sana. Naelewana sana ndugu zangu? Rorya ni jimbo maskini. Tukigawanywa kwa sababu ya ukabila, ukanda, wengine walikuwa wanakwenda kutaka kutugawanya kwa sababu ya koo, hatutafika mbali. Mle bungeni haendi kuzungumza mbunge kwa sababu ya koo yake. Haendi kuzungumza mbunge kwa sababu ya ukabila wake. Na wala mle ndani huwezi kusimama ukasema mimi natokea sehemu fulani, koo yangu ni fulani. Anakwenda kusimama ndani mle Kujenga hoja, kuomba maendeleo kwa kutambua uwana Rorya wake, uzaliwa wake wa kutoka Rorya ndio unaomtambulisha. Ndio kazi kubwa mnayoifanya. Sisi ni maskini kwa sababu jimbo hili ni kubwa, jiografia yake imegawanyika sana. Lazima tushikamane ili tuone namna ambavyo tunakwenda sote kwa pamoja. Kwa mimi niwaombe, haya yote yanayokuja kusemwa humu ndani, wanaopita watu na kuzungumza, jitahidini sana ili angalau tunapokwenda huko mbele isije katokea tunagawanywa sisi kwa sababu ya ukanda, kwa sababu ya ukabila au kwa sababu ya koo. Mimi hapa Kigunga ninategemea kwamba mtachagua viongozi kwa sababu ya uwezo wao na namna wanavyotuunganisha. Na hiyo ndiyo wito wangu, si ndio ndugu zangu? Sasa lingine ambalo tumelisema hapa ni vijana walikuwa wameniomba hapa, walisema mheshimiwa mbunge, tunapataje? Tuna kibanda, kiasi sijakiona kibanda, wakawa wanaomba wapate mabati 6.
Sasa hivi kesho tunaanza.
Nyanyueni kesho jioni mkachukue mabati kwa ajili ya kupaua banda lenu. Mliniomba mabati 6, mimi nawapa yote mabati 6, mpaue, mkae sehemu ya kimvuli, mfanye kazi. Sawa sawa.
Asante.
CCM oye. Asante sana. Hilo nafikiri tumelimaliza. Ombi lenu kama mlivyoniomba na mimi nimelitimiza. Nilisema pale asubuhi na tukamalizana. Na natamani nilichokitoa kule na penyewe nikitoe huku. Masara oye. Nimesema mimi nitawashika mkono watu wa sekondari yenu hapa, watu wa Masara. Nitawapa mifuko 50 kwa ajili ya ujenzi wa shule yenu, lakini nitawapa 500,000 ili muanze kujenga yale matofali mliyoweka pale chini. Wakati mnaanza kuyajenga yale matofali, mwezi wa 9 wa 10, kwa sababu mifuko 50 inatoka kwenye fedha za mfuko wa jimbo, diwani atawaletea ili muone namna ya ujenzi. Mtakapokuwa mmefikia ile mifuko 50 itawasaidia kuendelea kuongeza. Lakini niseme jambo moja, mlivutana sana wakati mnafikiria wapi shule ikae, na nikawa na wasii wengine walikuwa wananipigia simu viongozi wa chama kwamba msigombane. Baadaye mwishoni tukaona ili kuondoa huu mgogoro na mtifuano, wote muanze ujenzi wa sekondari. Kwa hiyo Masara mmeanza, na wapongezeni sana, jipigieni makofi. Randa nao mmeanza, na wapongeza sana, jipigieni makofi watu wa Randa kama mpo. Kazi iliyobaki sasa ni kuongea na injinia. Mmeniambia mnasumbuliwa sana, ili injinia aje akague muweze kunyanyua kwenda juu. Nikitoka hapa nitampigia mkurugenzi nimwambie nini nimekutana nacho, ili injinia aje mapema, kama kuna ushauri atoe ushauri. Lakini wakati huo na nyinyi nimeambiwa hapo mlianza hamkuwa na kibali cha ujenzi. Kwa hiyo hakikisheni anayeshughulika na kibali, sasa sijui ni mtendaji unashughulika, ni nani anashughulika, kibali cha ujenzi pale mkipate. Sawa sawa? Tunaelewana watu wa Masara? Au mnacho kibali? Sasa hakikisheni wakati mnajenga shule, ili baadaye kwenye usajili isitusumbue. Mimi naweka fedha yangu leo kuwashika mkono na sitaishia hapo, mnanijua. Mkijenga boma likikamilika vizuri hapa na kule yakikamilika, naweza nikaja nikasema neno kuhusiana na bati. Kwa hiyo mimi mnanijua, lakini sitaki niwe natoa fedha mnaenda mkijenga kama yani sehemu ambayo haitambuliki kiserikali. Kama inakuwa ni changamoto kupata kibali, niambieni.